Hello, kama kawaida sabuni za chooni leo hii tutadili nazo. Jinsi gani tutajua jinsi gani ya kutengeneza bidhaa mbalimbali kama vile sabuni ya chooni ya wanaita disinfectant. Vile vile usisahau kusubscribe, kushare, kulike, kucomment. Leo hii nipo na kijana wangu huyu hapa anaitwa Bwana Musa. Huyu ni designer wangu, ni graphics designing, anafanya mambo mengi sana kupitia YouTube channel yetu, ana upload video zetu, anatengeneza website, anatengeneza blog, anatengeneza vile vile vitu mbalimbali. Na huyu vile vile anajua kutengeneza jinsi gani ya kutumia kompyuta na kadhalika. So katika utengenezaji wetu wa sabuni ya chooni leo hii tutatumia vifaa vingi sana, ikiwemo tutatumia sulfonic acid. Nadhani sulfonic acid ni bidhaa muhimu sana katika utengenezaji wa hivi vitu. Cha kwanza kabisa utatia sulfonic acid katika ndoo yako kama unavyoona kijana hapo ametia sulfonic acid. Kwa hiyo unatia kiasi ambacho unataka. So na baada ya hapo kuna kitu kingine kinafuata. Kinachofuata ni stress. Stress wanaita unga roll jina lingine, na huwa kawaida sulfonic acid inapokutana na stress povu huwa linaundwa. Kwa hiyo muunganiko wa sulfonic acid na stress kwa kawaida lazima tupate povu. Kwa hiyo tutatia sulfonic acid, tutatia na stress, kisha tutamix kwa pamoja kwa dakika kadhaa. Sasa it depend na mwiko ambao unakorogea na kiasi cha ndoo yako, kubwa ndoo yako. Kama sisi tulikuwa tunatumia mwiko mdogo kabisa hapo, kwa hiyo ilikuwa haina uwezo wa kukoroga kiasi kingi sana cha sabuni, ndio maana tulikuwa tuna mix kidogo kidogo. Nadhani hapo tulikuwa tunatengeneza kama lita 10 hivi ya sabuni ya chooni. Lakini katika yote lazima ujue kwamba katika sabuni ya chooni kuna acid inabidi usike. In case unaweza kutumia sulfuric acid, ile H2 SO alafu chini kuna 4, au ukatumia hydrochloric acid HCl. Kwa hiyo we mwenyewe unaweza kutumia yote ambayo unapenda hii katika hizi mbili. Kwa hiyo kinachofuata hapo ni kuchanganya soda ash, lakini sasa soda ash kuna njia nyingi za utiaji. Kuna njia nyingi, lakini mimi njia ambayo naipendelea ni kukoroga pembeni. Nakoroga pembeni kiasi fulani, then naichukua ile nikoroga pembeni, naweza nikaichuja nikaja kuitoa liquid ambayo ni yani juice ya sulfonic ya soda ash light, au nikaitia kama ilivyo bila chenga, bila na chenga chenga zake. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe unaamua njia ambayo unataka kutia. Ndio maana hapo nikawa na koroga pembeni na kuonesha kabisa hatua inayofuata. Na koroga pembeni then nakuja kuitia. Kama unaona tumetia kwa moja kwa moja hapo. Kwa siku nyingine unaweza usitie kwa moja kwa moja vile, ukatia kidogo kidogo huku unaendelea kukoroga mpaka unaona kabisa mchanganyiko wako unavimba. Na always utakapochanganya vitu vitatu, utakapotia sulfonic acid, ukatia stress, ukatia na soda ash light, lazima itaumuka. Kwa hiyo hapo unavyoona, so unaona imeumuka kiasi fulani hapo. Yani kiasi imekuwa kikubwa, lazima iumuke. Kwa hiyo unakoroga na kinachofuata hapo ni kuongeza maji. Za sabuni za chooni tunatengeneza kama sabuni za liquid soap ya kawaida, lakini tofauti yake tu mwishoni tutafanya addition ya hydrochloric acid au sulfuric acid. Nadhani si leo tutatumia hydrochloric acid. So katika utiaji wa rangi tunatofautiana, wengine wanatia rangi moja kwa moja, wengine wanatia rangi wanapishanisha, au wanaweza mwishoni wakailaza sabuni yake kisha yake ndio akaja kutia rangi. Acid huwa siku zote ina